Nini tatizo mtoto wa kike asubuhi asubuhi unakuja kutupigia makelele? Tumekaa tumepumzika zetu, unakuja umekosa kazi ya kufanya nini?
Na muulizo dogo ndani humo nani kisiki sijui upo? Maana una kimya.
Kwa hiyo ndo salamu hiyo. Tunalingana kumbe mimi na wewe sasa hivi eh?
Ah, shikamoo.
Eti shikamoo. Sio shikamoo. Sema shikamoo kaka.
Da baridi. Shikamoo kaka.
Hey, marahaba. Haya. Tatizo nini kilichokufanya kimekutoa nyumbani kwenu sasa hizi asubuhi asubuhi kuja kumuulizia kisiki?
Blaza vipi, si wanawake. Kama je uko chini nini tunavuja afu tunataka tupange mambo yetu. Vipi blaza?
Na. Ah, we kisiki.
Oya bro, vipi?
Kuna mwendazimu wako hapa amekuja anataka kuone. Sijui mna mambo gani haya ambayo hayafahamiki sasa hizi asubuhi asubuhi.
Mambo ya wanawake haya mengine.
Ah, mwanangu njiwa.
Oya niambie.
Baridi mwanangu.
Fresh.
Ah, vipi mwanangu?
Oya vipi unakaa ndani kama mwali? Ah.
Si unajua kipindi cha mvua hiki mwanangu. Lesi lesi, unaelewa?
Oya hayo mambo ya ndani anafaa leo walio leo nyume zao nini? Sio wewe oya. Kwa hiyo tunafanyaje mpangilio wetu ule kupangilia jana? Mbona kimya?
Nyoshe tu mwanangu, tunafanyaje?
Twenzetu sasa mambo ndo hayo. Oya mpangilio ule shatiki.
Poa baridi. Poa tujikatae.
We. Haya sasa hizi wapi kiguna njia mtoto wa kike? Unashinda kukaa nyumbani kutu wapi mnapoelekea?
Kwani bro vipi mwanangu?
Vipi? He? Kwa hiyo ina maana hata uoni tu. Hivi mbona kwa hivyo kisiki? Haya vile vyombo unamwachia nani pale?
Bro mbona kama hivyo mwanangu, vipi kwani? Muda bado. Sasa mchana nitaosha au vipi?
Mchana utaosha eh? Hivi una siku ngapi sasa hizi naosha mimi tu vyombo?
Yeah, kama hivyo.
Wewe kazi yako unakuja unakaa unakula. Yaani mimi nikuhangaike wewe hapo ulipo sasa hivi.
Wewe unaona vipi babu viendeshe.
Ule nikuoshee vyombo wewe sasa hivi. Kisiki?
Kama vipi wewe vioshe.
Oya mpangilie huo.
Kisiki, kisiki. Kweli dunia imeisha. Ila sawa. Wewe subiri utaona. Na asiyesikia la mkuu ipo siku utavunjika hilo guu. Na sijui atakaye kutibia nani. Sasa mtoto wa kike saizi asubuhi kwanza anavaa majinzi, yuko na ile kepu, hajanawa wala nini, wanatoka wanaenda wapi? Ah, najuta hata kwa nini mama alifariki. Baba.
Mimi nina mdogo au nina mwanaume mwenzangu hapa ndani? Hivi kweli mimi wa kukaa kuosha vyombo, yeye saizi kaenda kazurura kwa asubuhi asubuhi, eti ni mtoto wa kike kweli? Sema hii tabu hii. Najua hata kwa nini mama yangu alifariki. Yaani mara kumi hata bwana ningebadilishiwa. Kwamba angetokea mtu tu msamaria mwema aseme tu bwana mimi namchukua huyu. Mara kumi anipe hata suruali niwe nashindia nalo. Nijue kwamba nina suruali langu nalifua mwenyewe, najua litanistiri huko mbele. Haya, mimi vyombo yote. Sasa sijui kaelekea wapi. Kazi wanalo. Anamsubiri tunakwambia akija siku nini tena tatizo?
Oya bro.
Mbona tunatishana kama hivyo asubuhi asubuhi? Kwanza haya toka kwenye vyombo vyangu, sogea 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 sogea. Sogea kwenye vyombo vyangu, toka sogea. Shida nini?
Yaani mwanangu.
Ah, alafu Kisiki nilishakukanya, nilishakwambia Kisiki. Mimi sio mwanao. Sawa? Mimi kaka yako, eh.
Bro taratibu.
Eh.
Yaani bro waliosema kwamba kwa wayaone walikuwa hawajakosea kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umetambua. Ina maana toka huko mwanzo ni kote ulipokuwa ulikuwa hujakuwa, ila sasa hivi ndio umekuwa eh. Umeyapata, si ndio eh? Hebu niambie nani huyo aliyekuonyesha mpaka leo hii unaonekana kwamba wewe umekuwa tofauti na mwanzo na jeuri zako ulizokuwa nazo. Tena natamani nimjue huyo aliyekunyoosha huyo. Tena ikiwezekana hata hela, yani nimpe hela na nimlete hata hapa nyumbani aendelee kukaa ili akunyooshe vizuri, maana unanisumbua, unankera.
Yaani niliwaona leo bro, nimeamini nimekuwa.
Umeona nini?
Bro, nimeona mzimu.
Mzimu?
Tena mzimu wenyewe demu tu. Ana mimba mikubwa. Alafu sasa mwili wako umetapakaa damu. Wewe mwanangu, sio poa. Nimekimbia.
Umemwona wapi?
Mwondeke kisima kile cha kule chini ambacho kitumiki kile. Watu hawapendi kukitumia kile.
Eh.
Hapo hapo bro.
Ndio umeona huyo mzimu.
Mimi nakupangilia hivyo bro, niamini.
Sawa. Sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Cha kwanza naomba unisamehe mdogo wangu. Sikukueleza hii habari kabla. Ah, kile kisima kile pale haitakiwi mwanakijiji yoyote kuchota maji au kufanya shughuli ya namna yoyote.
We bro, unajua unafikiri kitu kimoja tu mwanangu. Sasa muda wote huo, yaani ulishinda kunicharazia kuhusu hicho kisima, mimi nikaelewa mwanangu. Mpaka mimi nazalilika huko nakimbia, kila mtu ananyang'anya nimekimbia unajua.
Ah, ni kweli ninafahamu kwa sababu mimi nipo muda mrefu hapa kijijini. Sio kwamba ninajua mengi sana kuhusu kile kisima, lakini yaliyomo mule ninayafahamu pia. Ndio maana nakwambia naomba unisamee kwa kutokukueleza ili swala kabla.
Weka vipi nicharazie tu.
Unataka kujua?
Wacharaza.
Sasa ulikuwa unataka kujua ukweli. Umemuona huyu? Huyu ni rafiki yangu. Huyu alikuwa ni zaidi ya ndugu. Anaitwa Boka.
Mbona chizi?
Sasa huyu ndiyo chanzo cha matatizo yote na yale mabalaa uliokuwa unayasema na ulioyaona pale kwenye kile kisima. Chanzo chake kimeanzia hapa.